Wanakijiji cha Tubaniro Khwisero wanamiminika katika boma lake George Ouma majira ya jioni kushuhudia kufukuliwa kwa maiti iliyokuwa imezikwa kimakosa ikidhaniwa kuwa ni ya mwanawe Justus Olukoe. Vifaa vyote vinavyohitajika vikiwekwa tayari. Na mara bila kupoteza wakati, vijana barobaro waliokuwa wamejitolea wanaanza shughuli. Umati wa watu na maafisa wachache wa polisi wakishuhudia. Huu unakuwa ni mwanzo wa kufanyika kwa tambiko la kutakasa boma lake Ouma na mwanawe Olukoe.
Akishafukuliwa akitolewa nje ya boma, alafu mila na desturi nasema atachinjwa kondoo. Kondoo akichinjwa ndo kijana aweze kuruhusiwa kuingia katika boma. Ile nyama ya kondoo itengenezwe ndo kijana apate kula, atengenezwe na vitu vya kienyeji inaitwa manyasi.
Sababu haya yote yanatokea kwa sababu kijana amekosa mwelekeo. Ukimwambia afanye hili, yeye anafanya yaliyo yake, na ndio imesababisha tuende turogote mtu mwingine tu tuje tuzike hapa tukidhani ni yeye.
Inawachukua muda usiozidi nusu saa kufikia jeneza la maiti. Umati uliokuwa umetulia wakati huu wote, mara unaanza kelele za kumfukuza aliyefukuliwa. Cheche za matusi. Mbona matusi? Eti ni kuikemea ni kwa nini ilikubali kuzikwa isikostahili. Kelele zinazidi huku vijana wakiharakisha kupeleka jeneza kwenye gari la polisi linalosubiri. Wakati huu jeneza likirushiwa matawi na mawe, kumaanisha mfu hahitajiki hapo. Inaaminika kuwa ni ishara ya kufukuza mikosi yote inayohusiana na mfu inayoweza kuwa kero kwa familia ya Ouma siku za usoni. Mara polisi hao wanaondoka na mwili huo kuurejesha katika hifadhi ya maiti huko Yala. Mhusika mkuu Olukoe wakati yote akifanyika hayuko karibu, kwani ni kinyume na mila za wenyeji. Yote hayajakamilika, lazima kaburi lililoachwa wazi sasa lifunikwe, shughuli ambayo hufanyika usiku wa manane. Kisha baadaye vijana waliofanya shughuli nzima hulambishwa jivu na lingine wanalipulizia kwenye lililokuwa kaburi. Inadaiwa ni kufukuza mizimu. Kisha kuna tambiko linalomsubiri Olukoe.
Wazee wenyewe wanaeleza lazima kondoo ichinjwe, tuchukue ile masamadi ya utumbo akanyage ndani na anyweshwe dawa, ndiposa sasa iwe ametakasika, kwa sababu watu walilia kama ni sasa alikuwa amekufa na kumbe hakuwa amekufa, kila jambo likafanyika. Sasa wanafanya ilifanywe tambiko aina hiyo ndio hiyo mkosi iondoke.
Olukoe ataruhusiwa kujiunga na jamaa zake hapo kesho baada ya utamaduni huu wote wa tambiko kukamilika.